TANESCO Mbeya SACCOS.
Imejengwa na sisi wenyewe.
Ya ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wa bodi, management pamoja na wajumbe wa mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kuwepo. Nimejulishwa kwamba tumetoka katika matawi mbalimbali takriban 39 nchi nzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutusafirisha salama kuweza kuwepo katika mkutano huu ambao ni annual general meeting ya chama chetu. Ndugu washiriki wa kikao hichi, ninaomba nitumie fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa kanda ambaye ndiyo mlezi wa chama chetu kutoa machache yafuatayo kabla sijamkaribisha mgeni rasmi ambaye yeye ndiye mgeni rasmi katika shughuli ya siku ya leo. Ndugu wajumbe wa bodi, naomba nitoe challenges tatu kwetu kama washiriki au kama wajumbe wa bodi kwa muktadha mzima wa chama chetu cha TANESCO Mbeya SACCOS. Changamoto ya kwanza ambayo napenda kushare nanyi ndugu wa viongozi na wajumbe wote kutoka katika matawi wakilishi ni kwamba tujitahidi sana kuongeza idadi ya wanachama kwa chama chetu. Nilikuwa nafanya hesabu, nilikuwa nafanya takwimu za uwiano kwamba idadi ya matawi tulionayo na idadi ya wajumbe tulionao mpaka sasa hivi kwa wastani ni kwamba kila tawi lina wajumbe 35. Unaweza ukaona kwamba bado tuko chini sana. Na shirika letu lina wafanyakazi takriban 6500, hao ni wafanyakazi wa kudumu. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwiano wa wanachama wetu na matawi yetu ni kwamba kila tawi lina wastani wa wajumbe 35. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana tuongeze idadi ya wanachama kwa kuwa mabalozi wazuri. Unajua mtu ambaye anaitwa balozi maana yake ni kwamba anamwakilisha yule mtu. Akiitwa ni balozi wa Marekani Tanzania, maana yake ni kwamba anawakilisha nchi ya Marekani kwa maana ya utamaduni wao, mila zao na kila kitu. Kwa hiyo sisi tuwe mabalozi wazuri wa TANESCO Mbeya SACCOS katika maeneo yetu, ili wafanyakazi wengi, idadi kubwa ya wafanyakazi waweze kujiunga na chama chetu, ili tuweze kuongeza hisa na amana na ukwasi kwa ujumla kwa chama chetu. Kama sisi ni wana wa mahesabu wazuri, ukifanya tathmini ndogo tu ni kwamba tukisema kwamba kila tawi lio lina tu wafanyakazi ambao ni wajumbe wetu 100, unaweza ukaona tutakuwa tuna wanachama karibia 3900, unaweza ukaona. Na mikoa yetu wengi ni mashahidi, mkoa ambao una wafanyakazi wachache sana wa kudumu ni wafanyakazi 171 nchi nzima. Mikoa mingine ina wafanyakazi mpaka 400. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya kama wawakilishi wa matawi, tuhakikishe kwamba tunaongeza idadi ya wanachama ili kwamba chama chetu kiweze kukua kwa maana ya hisa zetu, amana na ukwasi kwa ujumla. Lakini changamoto ya pili ambayo naomba kuitoa kwenu kama sisi kama wote wanachama na wawakilishi na management pamoja na bodi ni kwamba tuongeze mawasiliano zaidi pamoja na mwajiri, kwa kuzingatia kwamba chama chetu kimeingia MOU au Memorandum of Understanding na mwajiri. Kwa hiyo ziko haki zetu kama chama na pia ziko haki kama mwajiri. Kwa hiyo tukiongeza mawasiliano ya kudumu katika changamoto ambazo umesema baadhi yake, naziona kabisa kwamba tungekuwa tuna mawasiliano ya karibu zaidi, yawezekana hata upotevu wa fedha nyingi ungeweza kupungua. Kwa mfano kama kesi ambazo tunazo mahakamani, kama tungefanya engagement vizuri tangu mwanzo na mwajiri, maanake ni kwamba yawezekana tungeweza kuokoa baadhi ya fedha. Kwa hiyo nitoe rai kwa management pamoja na bodi kwamba tuendelee kuongeza mawasiliano zaidi pamoja na mwajiri ili tuweze kuona kwamba changamoto mbalimbali zinakwenda kutatuliwa. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, nitumie pia fursa hii kukipongeza chama chetu cha TANESCO Mbeya SACCOS. Mwenyekiti wa bodi na bodi yako, naomba mpokee makofi ya pongezi matatu. 1, 2, 3. Sisi wote tunafahamu historia ya chama chetu na hata miaka 4, 5, 6, 7 huko nyuma chama chetu kilivyokuwa na kilivyo sasa hivi, unaona kabisa kwamba ni juhudi kubwa ambazo bodi, management na sisi wote wawakilishi tumezifanya ili kuweza kuona kwamba chama chetu kinapiga hatua kubwa mbele. Chama chetu kina malengo, kina maono. Kwa hiyo naomba tujitahidi kwamba sisi wote kwa pamoja tuweze kushirikiana ili maono na malengo ya chama chetu cha TANESCO Mbeya SACCOS yaweze kutimiwa. TANESCO Mbeya SACCOS,
Imejengwa na sisi wenyewe.
naomba niwashukuru kwa nafasi hii na nitumie pia nafasi hii nimkaribishe mgeni rasmi sasa aweze kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana ndugu mgeni rasmi uweze kuzungumza na wawakilishi hawa katika mkutano wa mwaka. Asanteni sana.